Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe katika zafa ambayo imeanza au zafa ambayo inaendelea mara baada ya maadhimisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo usiku wa jana kuamkia leo tulimuadhimisha, tulimswalia, tulimsifia, na ni mwendelezo huo ambao utakaoendelea kuweza kuadhimishwa, kuswaliwa, kusifiwa kila daiman biidhnillahi tabaraka wa taala, kila siku, kila wakati. Kwa hiyo leo inafanyika dhafa hapa katika maeneo ya Zanzibar.
Kaambiwa na Mola Karima, ushindi kwao lazima. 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 Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Kaambiwa na Mola Karima, ushindi kwao lazima. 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 Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Walikuwa 313, makafiri wao 1000, lakini walishikamana kwa dhati. Waislamu lengo lao ni moja. Kwa uwezo wa jalia, lengo lao lilikuwa, makafiri walikimbia kuona wanauliwa. Kwa uwezo wa jalia, lengo lao lilikuwa, makafiri walikimbia kuona wanauliwa. Kwa uwezo wa jalia, lengo lao lilikuwa, makafiri walikimbia kuona wanauliwa. Kwa uwezo wa jalia, lengo lao lilikuwa, makafiri walikimbia kuona wanauliwa. Mtume Hashima kwa zake hekima aliamrisha yeye Waislamia waliokuliwa wasirudishwe wazikwe. Mtume Hashima kwa zake hekima aliamrisha yeye Waislamia Zake hekima aliamrisha yeye Waislamia waliovuliwa wasirudishwe wazikwe. Heshima zake hekima aliamrisha yeye Waislamia waliovuliwa wasirudishwe wazikwe. Walirudi waona nabia, ushindi walichukua, baadhi yao walilia, furaha ilowajia. Walirudi waona nabia, ushindi walichukua, baadhi yao walilia, furaha walirudi waona nabia, ushindi walichukua, baadhi yao walilia, furaha ilowajia. Waona nabia, ushindi walichukua, baadhi yao walilia, furaha ilowajia.
Mtazamaji wa Zinjibartv, mara baada ya kutoka sasa katika eneo la Mwembe Shauri na kupita katika viwanja vya Mwembe Kisonge na roundabout ya Kisonge, vile vile kufika katika eneo la Kisiwandui na baadaye kupita katika traffic light ya Mkunazini, hatimaye tumefika katika eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar, Tanzania, ambapo anaadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama zafa, namna unavyojionea mtazamaji wangu mpendwa. Na katika eneo hili hapa matukio mbalimbali ya tajiri, ikiwemo vile vile kutolewa nasaha kuhusiana na vipi tuweze kumtambua na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vyuo mbalimbali tayari wamekwisha wasili hapa kutoka Potoa au Potoya na maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar. Halikadhalika Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaab pamoja na viongozi mbalimbali wa dini na serikali tayari wamekwisha fika hapa katika viwanja hivi kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia. Zinjibartv tupo hapa mwanzo mpaka mwisho kuweza kukuletea kila ambacho kitakachojiri. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kama ilivyo kwa niaba ya crew nzima Zinjibartv tunaendelea kukuletea matukio haya. Endelea kuangalia mtazamaji wangu mpendwa, mambo kama unavyojionea. Walillahi alhamdu, atasifiwa, ataadhimishwa, ataswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aswaliwe, aadhimishwe, asifiwe. Hakuna namna isipokuwa ni hivyo kuweza kumtaja na kumsifu mtukufu wa daraja, aswaliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi endelea kuangalia matangazo yetu inshallah.
يخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Ndugu mgeni rasmi, Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Jumuiya ya Zafa harakati zake katika miaka miwili hii zilikuwa zimesimama kidogo, kama unavyofahamu, kutokana na maradhi ya korona. Kwa hiyo tukashindwa kufanya jambo hili katika miaka miwili iliyopita, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu ametuvusha salama katika maradhi haya, basi bila shaka tutaendelea mwaka huu kwa kuanza na kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inshallah itakapofika kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu tutakuwa tuna zafa nyingine. Mimi kwa upande wangu, kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati kwa ofisi yako Mufti kwa mashirikiano yetu na nyinyi katika kulifanikisha jambo hili, na hadi hivi leo tukaweza kulifanya katika hali nzuri kabisa. Vile vile napenda kutoa shukrani za jumuiya kwa vikosi vyote vya ulinzi na usalama vya mkoa wa Mjini Magharibi, na wao vile vile kwa kutupa mashirikiano mazuri kabisa, na mpaka hii leo wakati huu tukaweza kulifanya jambo letu hili kwa salama na amani.
Aya inakuwa wazi kabisa kwamba utukufu wa mtu mwenye elimu tofauti na utukufu wa mtu asiye na elimu. Na huyu mwenye utukufu mwenye elimu anakuwa yuko juu kuliko asiye na elimu kwa daraja nyingi sana, vyeo vingi kabisa. Hata siku ya Kiyama hawatakuwa pamoja. Kwenye siku ya Kiyama atakuwa ni wako wenye elimu wako juu zaidi kuliko wale ambao kwa Waislamu sio na elimu. Wote Waislamu alhamdulillah wataingia peponi, kwa na siku za Ramadhani na wakawa na takwa wataingia peponi. Lakini makazi ya mtu mwenye elimu ni arfaa kuliko makazi ya mtu ambaye kuwa hana elimu. Kwa hiyo jamaa, ni wajibu wetu sisi kuitukuza elimu na kuisomesha. Sisi baba zote Mashekh, Sheikh Turaga, Sheikh Samiri, Sheikh masheikh wengine, Sheikh Abdurrahmani Habshi, wote hawa ni maulamaa, ni wajibu wetu sisi kuieneza hii ilmu ikaenea Zanzibar, ikarejea ile sifa na hadhi iliyokuwa zamani. Hadhi iliyokuwa kabisa iliyokuwa zamani haitarejeshwa ila ni Wazanzibar wenyewe, tena wenyewe wenye elimu. Si mtu yote utapata hadhi ile yake mtu mwenye elimu. Elimu ni jambo kubwa kabisa ambalo kuwa linamfanya mwenyewe elimu awe mtukufu, awe mtulivu, awe na kila kitu. Na sasa kwa kuacha elimu na misingi ya elimu, ndio maana pakaenea yote unayosikia: udhalilishaji, ubakaji, uliwati, ulevi, bangi za aina nyingine. Yote haya ni watu kwa sababu wameacha elimu. Sasa juu yenu ni ulamaa mloko kuondoa haya. Haya hataondoka ila kwa nyinyi ulamaa mupande imani, mupandishe imani ndani ya nyoyo ya hao wanaofanya hivi, waache kufanya haya, kwa sababu hawa ni wapotofu. Mwenyezi Mungu ashadhalilisha, hawajui, wamepambiwa. Su amalihim farauhu hasana, amali zao mbaya wakaziona nzuri. Sasa nizamini, amali mbaya anaiona nzuri na ndio thibiti katika moyo wake. Nani anaweza kuiondoa amali ile hisia hii isipokuwa ulama? Kwa hivyo ulama, ondoeni hisia hizi kwa wale ambao kwamba wanakuwa amali mbaya za kishetani wanaziona nzuri na wanaziendeleza kuzifanyia kazi.
Pia katuamrisha Rasul sallallahu alaihi wasallam tupendane, tupendane. La yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Hadithi iko wazi kwamba hapana imani ya kweli, hapana ile ihsani, hapana utu, hasa hapana utu kama mtu hajampendelea mwenzake lile ambalo kwamba analipendelea yeye mwenyewe. Kwa hivi tupendane, na kupendana ni moja katika husnul khuluq, tabia nzuri. Kwa hivyo tupendane, tushikamane, tuwe wamoja, tusibaguane kwa rangi au kwa pahala au hata kwa dini. Aliyekuwa si ndugu yako Mzanzibari, si ndugu yako Kiislamu, ndugu yako Mzanzibari, ikuwa si ndugu yako Kiislamu, kwa sababu udugu unakuwa wa dini, udugu unakuwa wa nasabu, lakini pia wa kinchi ni udugu. Kwa hivyo huyu naye pia mpende na mfanyie hisani. Tukifanya haya itakuwa na sisi tunaendelea tunakamilisha yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia hii, na tazamini alifanya yeye namna alivyoendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuja kuta Madina iliyofarikiana Wayahudi kwa Mayahudi, Aus na Khazraji, wote walikuwa wamefarikiana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hababa ilaihim iman, akapendezea kila mmoja imani. Kwa hivyo kila mmoja akampenda mwenzake mpaka ikafikia hadi Ansari anamwambia Muhajiri kwamba mimi na mali nyingi na mashamba mawili na watu wawili, chagua shamba lolote moja langu nikupe, unalolipenda nikupe wewe. Hapa shilingi 10, 100 kwa mwenzako umpi shamba, chagua nikupe. Malezi ya Mtume sallam anamna alivyowalea masahaba. Kwa hivyo hii malezi haya jamaa, tuwalee wasiokuwa na elimu mpaka na wao wajijue kwamba nao kumbe wanalelewa. Chagua mke wangu mmoja nimwache, yule mnampenda nimwache muoe. Tazameni jamani, hakuna kitu dhati ya siri ya mtu ambaye kuwa anapopenda mkewe hayuko tayari kumwacha mkewe amalize eda amwozeshe ndugu yake wa Kiislamu. Kwa hivyo hii ndio mwenendo ambapo jamaa twendeni, na ndio walivyokuwa wazee wetu waliokuwa hapa petu tunaokumbuka sisi, kina Hassan bin Amir, Sheikh Salman Muhammad Al-Alawi, Abubakar Bakathir, Said Ahmed Hamid Marsab, Said Abdul Hassan na wengineo, Badawi na wengineo, walikuwa namna hii na natuelea mpaka ikawa Zanzibar tukuja kupata sisi nzuri, ina imani, haina tope, ina usawa barabara unaofuata yote tunafika na kukusudia kwenda. Ilifika hadi mtoto anapewa pesa, nenda dukani pale karibu kitu fulani mkononi, pengine noti kati noti shilingi 5 tu. Basi atakuja mtu amuone mtoto ana pesa mkononi, wewe mtoto wewe, hebu nitakupa nani? Nimetuma nyumbani. Atampeleka dukani akanunulie vitu, kwa sababu anaogopa kwamba asizitupa zile pesa, akanunulie vitu alafu ampe apeleke kwao. Ndio inafika hadi kwamba mtoto kama yule akionekana na pesa mkononi atapigwa kibao msikitini na pesa zichukuliwe. Imefika hadi tunakuwa hatuaminiani, hata nyumba zimetiwa mageti na mageti yanavunjwa kwa kuwa hatuna malezi. Kwa hivyo jamaa, kwa kupitia Zafa, naomba inshallah malezi ya Kiislamu tuyarejeshe, tupate kuwa Zanzibar yetu iwe kama ilivyokuwa. Mimi naionea choyo sana katika mahala nilipotembea, nimefika Komoro. Komoro naionea choyo sana mimi. Hebu jamaa turudie kama Komoro. Komoro hakuna wezi. Mnaweza kuweka kitu pale pale ukakiona hapo hapo.
Komoro hakuna wezi, hata imekuwa ile wale wana matajiri wanaweka walinzi, wale walinzi hawana kazi, wanaweza kulala kucha, hakuna kazi wanayoipata. Kwa hiyo jamani, turejeni ila Allah, turejeni fafiru ila Allah, turejeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kupata malezi haya. Kwa hivyo kupitia Zafa sitaki nizungumze tena. Baada ya haya, turejeshe ile hali iliyokuweko zamani, ambapo katika kina Sheikh Abdurrahman wanaikumbuka na masheikh wengine hapa wengine wanaikumbuka, wengine hawakumbuki, lakini wanakumbuka wanaokumbuka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tujalie kheri, tuendeleze neema yetu hii, tuendeleze sifa yetu hii, tuweze kufikishia, iwe ni moja katika njia za kupeleka ilmu na kutoa dawa ila Allah kwa kupitia Zafa. Na Mwenyezi Mungu aipe Zafa kabuli na aipe aidumishe na ifanye kazi ionekane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi Mufti Mkuu wa Zanzibar kwa nasaha zako ambazo umezifikisha kwetu.
وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا إلهنا يا ربنا يا مولانا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ويا محيي ومميت ويا من أمره إذا أراده أن يقول له كن فيكون. اللهم اشهد إننا عبادك، نشكرك يا الله، نشكرك بكل ما جعلتنا من نعم كثير التي لا تحصى. فأوزعنا يا ربنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم نحن عبادك، نحن عبادك نعترف بذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا يا ربنا، فاغفر لنا ذنوبنا جميعا، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا مونس كل وحيد، ويا صاحب كل فريد، ويا قريبا غير بعيد، ويا شاهدا غير غائب، ويا غالبا غير مغلوب، نسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم، ونسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوحوش وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب أن تصلي على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا جميع أمورنا وتقبل لنا جميع أمورنا وإنك على كل شيء قدير. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله
على محمد صلى الله عليه وسلم.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. صلى الله
على محمد صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
أرسل الله إلينا بالكرم المختار طه سيد الرسل الكرام. على محمد صلى الله وسلم، صلى الله
على محمد صلى الله عليه وسلم،
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم،
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم،
صلى الله.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
في حريضة قد حضرنا مجمع القوم الكرام، وبلغنا ما طلبنا من مطالب ومرام.
صلى الله
على محمد صلى الله وسلم، صلى الله على محمد صلى الله
عليه عليه وسلم.
طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
صلى الله على محمد صلى الله
الله عليه وسلم، صلى الله
على محمد
صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.
وسلم،
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, hivi ndivyo ambavyo tunavyofikia tamati katika siku ya leo, ambapo kulikuwa kuna zafa iliyoanzia katika msikiti wa Mwembe Shauri, Kisonge, Kisiwandui, traffic light ya Mkunazini, hatimaye tukaja hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja na mambo yakawa ni yenye kujiri kuweza kupata kasida mbalimbali, halikadhalika vile vile neno kutoka kwa mwenyekiti au amiri wa zafa hii Ustadh Abdurrahman Sharif Al-Habshi, lakini vile vile pamoja na nasaha au mawaidha kutoka kwa mgeni rasmi ambaye naye si mwingine isipokuwa ni Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaab, lakini vile vile dua kutoka kwa Sheikh Fadhil Suleiman Soraga. Na kwa sasa ndivyo ambavyo ninavyofikia tamati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, lakini halikadhalika kuweza kuishukuru crew yangu nzima Zinjibartv. Asante sana Kisesa, asante bwana Abdullah Mswiliswili, asante bwana Ali Hasira, lakini bila kumsahau mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia na ndugu yangu Mansur Al Rawah, lakini vile vile Al Watan bwana Ali Migomba. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Aswaliwe, asifiwe, aadhimishwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa